Ningependa Gift. Sawa eh? Aanze pale nyuma. Ningependa hata Baka au Jobu aanze pale nyuma. Sawa eh? Ehe, na ningependa Aucho kama atakuwa yuko fiti aanze, kwa sababu mchezo ule hajaanza.
Hajaanza.
Ehe, na sijui kwamba Mkude yupo au sijajua, na kama angekuwepo ningesema kwanza huyu Mkude acheze na nani? Na Aucho.
Na Aucho.
Ehe.
Skudu leo apumzike.
Skudu. Skudu yeye acheze ili apate fitness zaidi, kwa sababu juzi hakuna leo fanya, yani ile mechi ya juzi kati hakuna leo cheza vizuri zaidi kusema utamwataki Skudu au utamwataki nani, yani timu mzima ile mimi kusema timu mzima yote imecheza chini ya kiwango. Kwa maana Skudu leo abaki ubavu mmoja, Morocco ampishe nani? Max Nzengeli.
Sawa sawa.
Sawa eh? Alafu huku kwa Juma Shab nani kwa Kibwana huku ampishe yeye mwenyewe yao yao. Alafu huku kwa Kibabage huku. Sawa eh? Anaweza akacheza tu Kibabage yule yule. Sawa eh? Ehe, pale kwa namba 10 pale kwa Pacome acheze yule yule. Sijui unaelewa vizuri. Alafu pale juu pale Mzize leo angempumzisha kwanza. Aingie hata kipindi cha pili. Acheze kati ya Afizi tumuone tumpe mechi. Aiza acheze nani? Musonda. Yaani kati ya mmoja wapo, lakini mimi nilikuwa napendekeza Hafiz Konkoni awe wapi? Pale juu pale, yani aanze. Yani mechi awe yeye ndo kaibeba pale juu pale. Maana yake afu hao wengine wabaki benchi, Mudasiri sijui nani. Sasa sielewi kama Mkude hayupo. Basi Mkude yupo eh?
Kude yupo.
Yupo kule. Ehe. Sasa yeye ndo hii mechi ya leo hii. Mimi nina imani ile angeanza. Yaani nina imani kabisa leo angeanza. Kama Khalid Aucho, ambao Khalid Aucho ndo anayebeba formula ya Yanga.
Ya katikati.
Kusema ukweli. Umeelewa vizuri? Khalid Aucho ndo anabeba formula ya Yanga na yani yeye ndio anayecontrol timu. Ina maana mfumo wote wa Yanga anao pale Khalid Aucho. Ina maana kama yeye atasema apumzike, mimi nina imani nafasi yake pale. Nafasi yake Mkude ndo angecheza pale. Sawa eh? Angecheza yeye akae benchi atokee benchi. Alafu akaja katika nafasi ya Aucho angekuja huyu hapa Muda.
Mudathir.
Ehe, Mudathir acheze kwa juu, yani acheze namba 8 ya juu. Alafu Mkude acheze na Azime namba 6. Alafu juu yake kuna Pacome Zouzoua, sawa eh? Juu yake kuna namba 9 kuna huyo Hafizi Konkoni.
Konkoni, ya.
Winga huku kuna Maxim pia. Huku kuna Skudu. Huku kuna Kibabage. Huku kuna Yao Yao. Nyuma Fredi au Baka na au nani huyu Jobu. Yaani huyu Fredi lazima aanze. Yaani kwa mimi kama mimi. Alafu ila wawili ndo atamchagua nani akachomeke pale.
Sawa.
Golikipa yule yule Diarra. Umeelewa?
Aanze leo.
Aanze kwa sababu
Sasa mbona kama Butali Musheri mna magolikipa watatu, pengine huoni kwamba ni vizuri pia kocha mechi kama hizi pengine aweze kuwapa nafasi kina Butali Musheri?
Unajua jambo moja ndugu mwandishi. Kuna sehemu kuna pressure. Bado Yanga Afrika kuna pressure. Sawa. Hatujafika kwenye mechi 10. Yaani bado hii mechi ya ngapi? Ya 5.
Ya 5.
Ina maana bado hapa kuna pressure. Ni kweli wachezaji wote wale wakubwa. Msheri mkubwa, huyu nani Metacha mkubwa, sababu Metacha shirikisho kacheza.
Kacheza,
Sawa. Huyu Msheri kacheza ligi kishiti kibao kazipata msimu uliopita. Sawa. Na sio golikipa mdogo vile vile. Sawa. Ina maana kisaikolojia yumo. Ila kuna jambo moja la pressure. Maana yake anaweza akakaa Msheri. Sawa, simuombe mabaya. Akacheza kadaka vizuri lakini akafungwa goli. Sawa. Inawezekana la uzembe. Mashabiki hawa ambao wasiojielewa, wasioelewa mpira taanza. Kabadilisha vipi golikipa? Sijui unaelewa vizuri. Kabadilishaje? Sehemu nyeti ile hata waandishi wataanza. Ile ni sehemu ni nyeti, haifai kubadilisha, haifai kuguswa, wataacha. Sasa wasubiri, mimi ndio maana nikasema Diarra yule yule acheze kwa sababu Diarra mimi sijaona kosa lake. Acheze. Akishocheza timu ikiwa ina flow vizuri, haina pressure, rotation itafanyika tu, golikipa atacheza tu kwa sababu mashindano yako mengi. Kuna Champion League tumeingia katika makundi. Kuna nani huku kombe la Azamu, kuna hii ligi, ina maana bado safari ni ndefu. Wachezaji wote watafanyaje? Watacheza tu, lazima tu, kwa sababu Diarra hawezi kucheza Champion League, aje kwenye ligi, aje kwenye Azam Federation, haiwezekani. Lazima rotation itafanyika tu. Kwa maana tusiwe hata na pressure. Na ndio maana nikasema huyu Diarra aanze leo ili kuondoa nini? Pressure. Kwa sababu yeye akiwepo kule ni sasa ni kiongozi vile vile.
Yaani yeye anaweza akaongoza akatuliza. Yale makosa yaliyofanyika mimi nimesema siku ile, masuala ya uchawi tu yamefanya vile, mpira kupanchi umebaki hapo hapo. Simlaumu Diarra. Mimi simlaumu Diarra hata kidogo. Yaani mimi kama mimi.
Pengine labda watu wanasema kwa wachezaji walikamia mechi sana ile, kwa sababu hata press conference iliyofanyika siku ya jana, Gamondi alisema kwamba ukweli ana wasiwasi sana na viwanja pamoja na maamuzi ya waamuzi uwanjani. Nina imani watakuwa na mabadiliko. Pengine hii kauli inaonekana kama Miguel Gamondi hafurahishi kile ambacho waamuzi wanakifanya, lakini pia amesema ana pressure, ndio mara yake ya kwanza kucheza katika uwanja wa CCM Kirumba. Pengine hii inaleta tafsiri gani kusema kwamba ana wasiwasi uwanja hajawahi kuona uwanja ndo kwa mara ya kwanza, lakini pia ana wasiwasi na waamuzi?
Mimi nilisema na hii TFF wajue. TFF wanajifanya wao mafuta ya taa, petroli. Umeelewa vizuri eh? Wanajifanya wao akili zao hamnazo. Ikiwepo Karia na huyo mwingine sijui Ngutu sijui nani wanamuita nani. Sawa, mwenyekiti wa nani wa marefa. Sijui unaelewa vizuri. Wao mimi nilisema hao nani hao? Wa nani wa marefaria. Marefari wanapewa pesa, wanapewa hadi. Umeelewa vizuri?
Sababu mechi ya mwisho Gamondi yani kama alikasirishwa
Yaani sio alikasirishwa. Yaani hata kama ukawa wewe, kwa sababu gani? Red Cross wale wanaotoka mle wanatoka na mchezaji kama wanaenda kwenye harusi wamembeba.
pole pole yani.
Yaani wamembeba bwana bibi harusi labda aende naye haraka. Sawa eh? Haya, na isitoshe pale mpira umesimama ndani ya dakika 85. Umeelewa? Mpaka dakika sawa zinafika 90, wao wameongeza dakika 6 sijui 5 zile. Sijui unaelewa vizuri. Imeenda mpira bado umesimama tu, dakika zimeenda karibu 2 nzima. Sawa eh? Mpaka pale pale vile vile dakika tulizocheza pale yani ni yani sijui 4. Sasa piga hesabu mimi. Mpira umesimama ndani ya dakika 85 mpaka unaenda kuongezwa dakika 5. Na mpira hujasimama hapo tu, nyuma huku ulisimama tayari wachezaji wanadondoka. Anadondoka mchezaji. Yaani ikiwa refa wewe kwanza unamjua mchezaji huyu sio. Anafanya vitu vya hovyo. Sawa? Anapiga hivyo. Anafanya vitu vya nini? Vya hovyo. Kwa maana sasa inakuwa mtihani iko kitu. Mawili mimi nifanyeje? Nimeshayapata. Labda yani sijui labda Mungu tu, lakini kwa akili ya kibinadamu leo mawili mimi nimeyapata. Umeelewa vizuri? Leo mawili mimi nimeyapata leo.
Sawa, tukiwa tunamalizia malizia. Sasa hivi sasa leo mliko na Geita Gold katika msimu wa ligi kuu wao kwa nafasi ya 11 akiwa na alama 5. Nyie mko nafasi ya 3. Pengine leo mna imani mechi ya leo mtaweza kurudisha pale ambapo mliweza kusema safari hii hamwachii pale ambapo mmefika ama katika msimu wa ligi, kwa sababu Azam sasa hivi anaongoza akiwa na alama 13, Simba iko nafasi ya pili, nyie mko nafasi. Pengine leo mna imani table leo itabadilika, mtarudi kileleni.
Tukishinda hapo maana yake tutakaa kileleni. Umeelewa? Ila Makolo atabaki
Nafasi ya pili hapo.
nafasi ya pili.
Na maana nyie mnamshusha Azam
Sisi hatushushi. Azam ana ngapi? 13.
13
Ana 13. Azam atabaki pale juu. Sisi tutakuwa na 12.
pale juu. Kwa hiyo mnakuwa nafasi ya pili.
Tutakuwa nafasi ya pili.
Kwa Madunduka
Sawa eh? Tutakuwa nafasi ya pili. Madunduka anaenda nafasi ya tatu.
ya tatu.
Mimi leo nakaa nafasi ya pili.
Nafasi ya pili.
Leo mimi nakaa nafasi ya pili. Iwe jua iwe mvua. Leo nakaa nafasi ya pili. Hata kama mpira mgumu, na unajua mgumu kweli kweli mpira leo. Yaani mgumu kweli kweli leo mpira. Leo mpira mgumu. Sifi.
Yeah, kwa nafasi ya pili mnarudi na magoli mawili leo.
Na magoli mawili. Mimi kuanzia mawili. Haya mimi kuanzia mawili.
Mawili.
Kusonga mbele.
Mbele.
Kuanzia mawili. Yapo. Kuanzia mawili. Yapo.
Kwa utabiri wako nani leo anaenda kufunga?
Umeelewa? Hapa sasa kikosi sasa. Kwa sababu unajua Gamondi mtu akubadilika badilika.
Yeah.
Umeelewa vizuri? Siku ile nilisema Pacome atafunga goli. Na kweli kafunga.
Na kafunga. Kafunga.
Nilisema Pacome akianza anafunga goli. Na leo narudia tena. Hafizi Konkoni akianza goli anafunga.
Anapata. Yeah.
Max Nzengeli akianza ana asilimia ya kufunga. Yaani nyota zao zinasoma leo.
Unasoma leo.
Umeelewa? Pacome akianza anafunga. Nyota zinasoma kuna Max Nzengeli, kuna Pacome, kuna huyo Hafizi Konkoni, kuna Aziz Ki. Umeelewa vizuri? Kuna Skudu. Umeelewa? Kuna nafasi ya mbele nyota zao zote zimeonekana kwa babu. Kwamba hao wote anayetaka kupewa nafasi kule mbele, hao anafunga goli wote. Umeelewa vizuri? Kwa maana sasa ukiniambia nichague mmoja, wakati mimi babu kaniambia nyota za hawa leo zinasoma kufunga Magoli.
Zinasoma.
Maana yake hakunichagulia mmoja tu, kaniambia hawa hizi majina nne kutajia, magoli leo anafunga, ila anaanzia mawili. Ina maana leo kuna magoli haya mawili kusonga mbele, kama ataishi hapo hapo yalamu yalamu, lakini kuna magoli mawili.